La
Samia, ungetaka amani usinge muua marehemu Magufuli. Ungetaka amani, nikwambie ukweli, ungetaka amani, ungetaka amani usingeuza bandari miaka forever ukawauzia DP World ambao ni hapo Dubai. Ungetaka amani usingeuza misitu yote ya Tanzania. Ungetaka amani umewafukuza Wamasai mbugani, ile mbuga umewauzia wa Emirates. Sasa hivi ukiingia kule mbugani, ukiingia tu mbugani, simu inasoma welcome Emirates, Arabic Emirates. Ungetaka amani Samia, ungetaka amani wewe hapo usingefanya kwamba airport wageni wanaingia, kila mgeni anapoingia airport analipa $60. $60 zinaenda kwa mfuko wa mtoto wako Abdul na bwana wako Momo. Sawa? Ungetaka amani usingeruhusu mwanao aingize bunduki Tanzania halafu na kuteka watu wanaongea mtandaoni. Ungetaka amani usingemruhusu Mafele auweue watu, ateke mpaka Polepole, afanye kila kitu. Ungetaka amani ungeonyesha maendeleo. Sisi wa Tanzania tuna amani, nyie ndo hamtaki amani. Nyie ndo hamtaki amani. Wewe mwenyewe unakumbuka jana ulikuwa na kikao, unatetemeka, unasema jamani maendeleo nani yanakuja maandamano. Fanyeni utaratibu, mpeleke mabasi. Wapi Mbagala? Pelekeni haraka sana mabasi Mbagala. Mbagala ina watu wengi sana. Unasema kama usipotaka cha moto, wewe kama rais ungetakiwa ujue kuongea na wananchi. Hicho cha moto mnakitaka nyie. Huwezi kuwa mnaua watu hawa wote, mapolisi hawa ambao uko nao karibu wote, umewaahidi vyeo, umewaahidi mshahara mkubwa. Makonda huyu hapo, si tumesema kule mmeko mpeleka Polepole eh? Baada ya kuona kwamba watu wote wanaongea ukasema kwamba msimue, basi fanyeni utaratibu, fikie sema kwenda kumtupa, ionekane polisi wameenda kumuokota. Wewe shetani, acha masuala yako ya kipumbavu. Unasemaje? Eti nini?
Vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia.
Sasa nini? Kishindo gani we marehemu mtarajiwa?
Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu.
Tuli amani nyo,
Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia.
wewe ndio umeleta vita na hakuna kitu chochote ambacho umekifanya kwa miaka 5. Kwanza unagombea na nani? Mgomba mwenza ni nani? Unashindana na mtu gani? Na kitu kingine nikwambie Samia, hakuna anayekuhitaji. Muda wako wa urais umeisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umevunja katiba. Hivyo vyote lazima watu waandamane, haiwezekani. Mauaji yanazidi, uongelee kitu hata kimoja. Na anayefanya mauaji hayo ni mtoto wako Abduli. Abduli ndiye anayeua watu na Mafele, na umekaa kimya. Na wewe hilo unalijua, pamoja na Paul Makonda. Paul Makonda alikuwa ni bwana wako, amekufila sana, amekutomba sana Paul Makonda. Sana sana sana. Kwa hiyo funga choo chako cha mdomo tena haraka sana iwezekanavyo. Funga choo chako cha mdomo haraka sana iwezekanavyo. Acha, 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 acha kabisa tabia zako za kiboya. Maandamano yapo tarehe 29. Hakuna mtu wa kufanya. Niwaambieni ukweli kabisa na wahakikishieni. Huyu malaya Samia anajinyeanyea. Polisi, niwaambieni ukweli, 80% wako upande wenu. Tatizo hawa wawili watatu ambao wako mbele ya nani, huyu David na huyu Mafele, na wote ni wauaji, grupu hili moja hili. Lakini hawa wote polisi wa nyuma wote na wanajeshi wapo pamoja na wananchi. Tafadhali. Nitawaimbia siri kidogo. Kuna kipindi Wema ametaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani, sitaki kuitaja. Ametaka kuchaguliwa, lakini ambaye alikuwa anatakiwa kutoa ile kauli ya mwisho pia ni mwana FA, wanasema kwamba anawajua wasanii pamoja na Steve Nyerere. Wamekataa kata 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 kata. Lakini Wema alikuwa anachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani.
Na hiki chama cha CCM. Lakini Steve Nyerere pamoja na Mwana FA wameweka pingamizi, haitakiwi. Wema na kashfa chafu, Wema ni mtu ana nini, atachafua chama chetu, hafai, ni mtu hivi na hivi, ana wanaume 2000 kidogo, akiingia humo mpaka wabunge wote watakuwa ni kujipakulia tu. Lakini wamesahau kwamba kuna mtu anaweza kubadilika ili aendelee kuchuma mwenyewe. Sameshaijua kule kuna nini, anajua mwingine kule atawaibia asili wengine. Sasa Mungu si Athumani bwana, video imevuja. Ile video imevuja kwenye parking zake, na zile ni parking tu zake, pesa alizonazo Mwana FA. Kwa hiyo miaka aliyoingia bungeni, pesa alionao Mwana FA, wanakuambia analipa deni la taifa. Deni la taifa analilipa naye mpaka hela inabaki. Mwana FA. Mwana FA anaweza kununua private jet yake sio moja wala mbili. Akazinunua akazimiliki kabisa hapo. Mwana FA huyu hapo. Alivyokuwa na roho chafu, anampiga sana vita Diamond, yani anatamani Diamond adondoke leo. Huyo Mwana FA. Wanasema kikulacho, lakini bwana, mimi akaunti zangu zinablokiwa blokiwa nao watu. Naombeni mnaopata video zangu na ambao hapati video zangu, bado niko hewani. Mnakojua akaunti zangu mnakuwa mnanitagi. Yes, mimi niko kwenye top ya watu ambao wanaongelewa kuanzia nje ya nchi na ndani ya nchi, kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi, kuliko hata Samia. That is what it is. Huo ni ukweli kabisa usiopingika. So kuwa kwenye top sio niko kwenye top kwa upumbavu. Niko kwenye top kwa sababu ninaongelea taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siongelee vikojozi, siongelee matapishi, siongelee mtu kafirwaje au mtu katumbwaje. Samia anatumbwa kila siku. That is what it is. Kila siku, kila mtu, mpaka wao wakina Bonge, wakina nani hivyo. Serikalini yana ni mbwa, yani ni hivyo. Binti yake yule ndo kabisa kaja kachangia na Kikwete, kamtomba Kikwete. Na amesahau Kikwete ni mgonjwa. Hii familia ina laana. Acheni, familia ina laana hii. Samia mwenyewe nasikia ndio hivyo, sijui kama ni kweli. Alitiana na Abdul. Eti mganga akaambia kwamba tiane na mwanae kabisa aliyempenda sana Abdul. Akafanya hivyo. Sasa unaona hii ni familia design gani? Ya kuongoza taifa. Tunaongozwa na watu ambao ni haramu. Sio halali, haramu. Yaani haramu. Bora hata nguruwe unaweza hata ukaila, sio Samia. I'm telling you guys. Bora nguruwe unaweza ukaila unaposikia njaa unataka kufa. Bora tu unaweza ukachukua ukala. Lakini sio Samia. Anakuchinja hivi unaona. Hivi unaona. Kama anavyomchinja Tundu Lissu ambaye hana kosa lolote, maskini ya Mungu. DCP David Misime, huna akili hata kidogo kichwani. Unasema wakati wa uchaguzi mtapambana na wahalifu, na wakati nyie ndio wahalifu namba moja. David Misime, nyie ndio wahalifu polisi namba moja nchini. Nyie ndio wauaji namba moja, wahalifu namba moja, watekaji namba moja. Kwa nini mnafanya vitu vya namna hiyo? Sisi tarehe 29 ni maandamano kwa kwenda mbele kabisa. Serikali haifai pamoja na nyie polisi. Ni suspect namba moja katika taifa letu. Kwa hiyo kuwapa zenu za uso au kuambia ukweli, tunawapa ukweli. Unaposema kwamba tarehe yote nani mmejiandaa kudhibiti uhalifu kuelekea uchaguzi, una maana gani? Wewe ni mkuu wa polisi kwanza. Ambacho ningesema kwanza, sasa hebu usiongee sana ndugu yangu. Wewe ulikuwa Uturuki unaumwa, maskini ya Mungu. Unaumwa. Ujaribu kwanza kujitibu we vizuri. Angalia sijui ukafika hata usifike huko siku ya uchaguzi, maana ni laana unaojitafutia. Wanakuweka mbele mbele au wenzao pia wanaogopa, maana tumewakalia kooni, makalia kooni kweli. Uchafu wenu wote naujua wote, na nitaumwaga mtandaoni ili wananchi waendelee kujua zaidi. Hivyo We David nani? David Misime. Mmepanga Jumatatu kupeleka mabasi wapi? Ya mwendokasi Mbagala. Eti Mbagala kuna watu wengi wasiandamane. Kwa nini watu wasiandamane? Ndio hivyo mmeturahisishia zile basi na kuja kusomba watu wanaoenda kwenye maandamano. Definitely nyie ni wachache ambao mnanufaika na vitu vya kipumbavu. Uko karibia na huyu mtoto wa Samia Abdul, uko na Mafele, wauaji, watekaji, nyie mnatia hasira vibaya sana, mnatia hasira. Mimi nashindwa hata niwafanye nini kwa kweli, yaani natamani sijui niwafanyeje kwa kweli. Na huyo yo Samia, yaani nyie ni majangili ambao haijawahi kutokea, majangili ambayo mmejificha kwenye kimvuli cha polisi. Mnaahidiwa kuongezwa mishahara, mnaahidiwa kupewa vyeo. Kwa nini usifanye kazi yako ikaeleweka ukapewa cheo? Cheo chako kikakuwa kikubwa kuliko kuwa na kuteka. Sio vizuri, acheni.